Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kwa majina naitwa Yuko Ezekiel Kiando aka Yuko Mchawi.
Unazungumzaje mchezo siku hii ya leo? Tumeona kuna sitofahamu imetokea, wewe unazungumzaje?
Nasikitika katika moyo wangu kutokana na matokeo yaliyotoka, mchezo umevunjika kutokana na uchezaji wa bondia ambao nilikuwa nacheza naye. Nafikiri bondia mwenzangu hakuwa na uzoefu mzuri, ni mzuri lakini hakuwa na uzoefu mzuri katika ringi. Kwa hiyo tumelijaribu pambano kutokana na uzoefu wa mwenzangu. Piga ngumi, kanipiga kofi, kanipiga kofi. Mimi nimempiga ngumi nyingi, nilikuwa na claw vizuri, nilikuwa nampiga ngumi nyingi. Kanipiga kofi, hakuwa katika step za ngumi. Hajacheza ngumi, kapiga kofi. Mimi na mimi nilikuwa nacheza ngumi nzuri. Kwa sababu kocha wangu Mcuba Mrusi anajua kufundisha, amenielekeza vizuri. Ni mistake ndogo ilitokea, kanipiga kota. Okay. Imetokea matokeo yale. Kwa hajacheza ngumi, kapiga kota, sio ngumi. Ingekuwa ngumi pambano lisingevunjwa. Wana imani na mimi, mashabiki zangu na imani hiyo, kwa sababu wanajua uchezaji wangu. Nilikuwa nampiga ngumi nzuri, nilikuwa na claw vizuri, nilikuwa nampiga ngumi nzuri. Sema kutokana na mwenzangu uzoefu wake wa uchezaji haukuwa mzuri, basi game limevunjwa, imetokea hivi. Ila nilikuwa nampiga ngumi nzuri. Nilikuwa na claw na ngumi nzuri, nilikuwa nampiga ngumi nzuri za kichwa.
Mimi naitwa Mzazi Respect, sasa hivi wananiita Putin, rais wa Russia, kwa sababu ya kuandaa vifaru vipya. Tawi amefanya vizuri, mpinzani amepata nafasi, amemweka chini yuko Kiando, lakini baada ya hapo ameshindwa kufuata masharti ya ngumi. Bondia ukishaenda chini, msubiri ahesabiwe, kama aendelei mwamuzi atatoa maamuzi, sio yuko chini unaendelea kumpiga ngumi tena tena, ni faulo. Kwa hiyo bondia amefanya faulo, pambano alikuwa na mshindi. Mashabiki nawaambia mmeona kazi na bado kuna kazi nyingine inaendelea. Hapa bado na kazi nyingine inaendelea, Vekulo Shafii na Emedi Rashidi wa Nakos. Hapa bado na dabi nyingine.
Shukrani.
Naitwa Mohamed Changondo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo kama haya, na kweli nimefanya mazoezi na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia matokeo kama haya. Pia fresh kwa sababu refa ndo anaochezesha pambano lile, na kweli ilikuwa knockout ile pale, lakini kwa sababu ya faulo nilocheza na refa kaniona kanikata pointi, nikapata ushindi wa kawaida. Lakini yote kamaliza kocha, yote kamaliza refa. Kwa hiyo tunashukuru tu. Yaani mimi naona kawaida tu kwa sababu hamna tatizo lolote hapo lilotokea. Ilibidi nimpige KO na nilimwambia kabisa kwamba nitampiga raundi ya kwanza KO. Ushaona, sema kawa mbishi tu, kajitahidi kufanya mazoezi, ushaona. Na ndio maana kabishabisha hadi raundi hii ya pili. Lakini KO ilikuwa
Kwa majina naitwa Max Damian Mkandawile aka Max Mawe. Kwa ukweli nilikuwa nasomea Mohamed Changondo. Mechi ilikuwa nzuri, lakini tumekosa ushindi kutokana na sheria. Sheria inasema mbondia akiwa chini uruhusiwi kumpiga ngumi akidondoka. Kwa hiyo ni swala la bondia wetu, kweli amekosea. Baada ya kudondoka bondia hakuruhusiwa kupiga ngumi bondia akiwa chini. Kwa hiyo sheria ndio imeamua mchezo, lakini kiujumla mchezo ulikuwa mzuri.
Pengine umesema sheria ndio imeamua mchezo, na yote kwa yote bondia wako ndio ameonekana kuvunja sheria. Hivi hukumfundisha ama hana ujuzi wa sheria za ngumi?
Huyu bondia hili ni pambano lake la kwanza, kwa hiyo kuna baadhi ya mambo bado hajawa mzoefu, lakini kwa sababu tunazidi kuwafundisha vijana sheria na utaratibu, kadri mnavyozidi kwenda watazidi kuzielewa sheria.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.